Kitu kama hiki hatutaki kijirudie, kwa sababu kimejirudia, tuliomba, lakini kikajirudia mara ya pili, ya tatu kisijirudie. Kikijirudia nadhani watu kuja huku mashabiki watakosa. Haiwezekani watu kama hao wametoka makwao wamekuja hapa warudi mechi iahirishwe. Je, matiketi yao yote waliokata wakakatia ndugu na jamaa, hizi tiketi hatujui zinaenda wapi, utaratibu walioweka itakuwaje? Kwa sababu hawa watu sisi ndio wananchi wenyewe, lakini wanatuona kama sisi hatufai. Tunashindwa kuelewa wanataka wananchi gani zidi ya sisi.
Ubaya ubwela.
Au ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Sio amesema ubaya ubwela?
Ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Ubaya ubwela hawa ndio waliotusababishia ushenzi kama huu asiurudie. Ubaya ubwela kwa kweli walichokitenda hatujakipenda kabisa, sio kitu kizuri, kwa sababu kitu kama hicho hata TFF watakiwa ongee tu, ni kitu kidogo sana cha kuweza kurekebisha, kwa sababu hapa kuna mahakimu, kuna makalani, kuna nini. Kwa nini washindwe kumaliza hilo tatizo? TFF kama hawajalimaliza hili, hawa marais wajiuzuru wa TFF,
Wamelipiza nyinyi wenyewe, si mlishai Si mlikataa mechi hapa?
hatutaki wao waondoke. Hatujakataa mechi sisi hata siku moja, hao waondoke.
Hapa mliwahi kukataa.
Hatua haikuwa kama hivi, haijawa hivi, kwa sababu nakumbuka kuna mwaka fulani tulikuja hivyo hivyo, tunafika hapa 2021 na tunafika hapa mechi ile itakiwa ipigwe saa 10.
Ilikuwaje? Hebu nikumbushe ilikuwaje? Ndio nakumbuka. 11, saa 11.
Matokeo yake saa 11 wale wakakataa kuingiza timu. Matokeo yake wakaja wakasema sisi tuingia saa 12 kama sikosei, saa 1 mimi niko hapa.
Saa 1.
Kwa hiyo haya mambo yanajirudi sana, wanajirudi, wanatuumiza sisi ambao ni mashabiki, wanatuumiza vibaya sana.
Sasa nyinyi kama mashabiki mnawashauri nini?
Sisi tunataka Simba alete timu hapa, wanatukimbia.
Wenye mamlaka washatoa maamuzi, nendeni nyumbani.
Wenye mamlaka wanajuana na Simba yao hawa, kwa sababu haiwezekani kama ni Simba wao tu wawaabudu wao. Kwa nini waabudu Simba tu? Kwa nini waabudu Simba? Kama kweli wanajua kabisa kwamba sisi tuko hivi, kwa nini waiabudu Simba peke yao? Kwa hiyo wenye mamlaka wanahusika kwenye masuala haya leo hii na Simba, kwa sababu Simba isingekuwa wao, Simba asingekuwa na nguvu kiasi hiki. Simba asingekuwa na nguvu kiasi hiki, uongo? Wasingekuwa na nguvu kiasi hiki.
Ngoja tumsikize shabiki wa Simba. Bwana kaka, mambo vipi?
Safi, fresh.
Wewe njoo basi, njoo.
Shabiki wa Yanga.
Wewe shabiki wa?
Mimi shabiki wa Simba, mdau wa soka.
Sawa. Sawa.
Tunatakiwa sisi wote mashabiki, wadau wa soka katika nchi hii, tuseme TFF wanatukosea.
Tulikemeshwa
Sio kukimbiana hapa, masuala kukimbiana hayapo. Kwa sababu mechi hii sawa mwenyeji Yanga, lakini mwenye mamlaka bodi ya ligi na TFF. Sawa, alozuia pale kuingia uwanjani jana soma bouncer Yanga ni meneja wa uwanja ambaye bwana anasimamiwa na bodi ya ligi na TFF na serikali.
Kwa hiyo uko sawa kabisa na watu wa Yanga.
Yaani mimi napinga kauli kusema kwamba tumekimbia mechi, tunapinga.
Wewe unapinga hiyo.
Nasema hivi kwamba watu heshimu, si mashabiki waheshimu mpira wetu. Mtu mmoja asifanye sisi tunakaa kama machizi hapa, tunaacha familia, tunaacha mambo yetu kwa sababu ya mtu mmoja. Sawa? Alafu Simba na Yanga nani? Umeona? Simba Yanga nani? Mbona mambo hatuoni Barcelona, Madrid hatuoni mambo haya? Hapo tu Kenya hatuoni mambo hayo. Kwa leo tuna nani hatuoni? South hapo hatuoni. Vitu hivi ni vya ajabu. Mnaposema ligi ya 4 Afrika, mambo kama haya mna ligi ya 4, hii ligi ya 450.
Toa ushauri.
Ushauri ni kwamba rais wa TFF na bodi ya ligi, hizi timu mbili wao wanafanya maamuzi ya moja kwa moja. Maana kitu washajiuzuru na wengine, angalieni simu zenu. Wajiuzuru na wengine washajiuzuru. Vunja bodi nzima.
Tunateseka.
Huu kitimba wa kijinga.
Tumetumia nauli zetu. Tumetoka Kigoma, tumeshinda siku mbili. Tumefika hapa leo asubuhi. Leo mchana tumeambiwa mechi haipo. Hizo nauli nani ataturudishia sisi? Tumekata tiketi, tumefanya nini? Tumekula njiani, tumetumia gharama zetu kubwa. Leo anakuja kutuambia TFF
Wanasema kwamba itapangiwa tarehe nyingine, itarejewa mechi.
Tarehe nyingine kwanza hii mechi imepangiwa tarehe gani? Sio tarehe ya leo hii.
Tarehe 8 leo.
Imekaa muda gani mpaka leo hii wamekuja kuahirisha?
Wanasema kuna vurugu zimetokea hapo jana hapa.
Vurugu zimetokea, nani alileta vurugu kama sio wao wenyewe? Wao wangewaruhusu Simba waingie kule ingekuwa na vurugu hizi.
Sasa unawashauri nini?
Mimi nawashauri wao wajiuzuru. Hii leo siku ya ngapi? Leo mechi ya ngapi Simba na Yanga kuahirisha? Leo mechi ya pili hiyo, watu wametumia gharama zetu, tumetoka Kigoma. Hebu piga mahesabu kutoka Kigoma mpaka hapa shilingi ngapi nauli?
Hamjakimbiana. Hamjakimbiana.
Aliokimbia nani sasa? TFF ndio wameharibu mpira, sio Yanga. Yanga hajaharibu mpira.
Kama TFF wangesimama wakatoa tamko kwamba mechi ichezwe au Simba apate point hapa
Yanga karibu mpira. Yanga alisema Yanga haji uwanjani.
Unasema
tungepata.
Kama TFF wangesimama wakasema kwamba mechi ichezwe au Simba isipocheza ikatwe point, Simba wangeleta timu hapa. Ila kwa sababu wanaweka mpira na mambo ya siasa siasa, ndio maana mechi haijachezwa. Bodi ya ligi jitathmini.
Ingekuwa timu ndogo hapa isingekuwa.
Wewe ukiwa kama shabiki na mwanachama wa Simba unaamini kwamba Simba kilichofanywa kwenye upande wenu sio sawa?
Kilichofanyika hapa jana kuzuia timu isiingie ndani sio sahihi, kwa sababu mashabiki sisi tunaumia.
Barua ile iliyoandikwa ile.
Mimi nimetoka Kagera, kilomita ngapi kutoka Kagera mwisho mpakani na Uganda, mpakani na Uganda kule. Nimetoka kuja kuangalia timu yangu. Nafika hapa timu haingii uwanjani. Naendaje nyumbani? Nalala wapi? Yaani mpaka hata muda ya kwenda nyumbani sina. Bodi ya ligi jitathmini, halafu na viongozi wa Simba nao wajitathmini. Kuna vitu vingine vinahitaji busara, sio nguvu.
Unawashauri nini sasa? Ngoja kwanza. Hao watu wa Simba wao unawaambia nini? Maana wanakusikiliza hivi sasa.
Wametuumiza sisi mashabiki. Kitu cha kwanza mimi hainiumi na nili gharama ya kuingia uwanjani. Kinachoniuma ni nauli ya kutoka nyumbani.
Sawa.
Hicho tu. Kama wangeangalia kitu hicho wasingefanya mambo kama haya. Alafu mpira ni pesa, mpira sio ushirikina. Tusijiwekeze kwenye ushirikina. Kuna mechi shawahi kuahirishwa hapa ya Simba. Tulipokutana na Yanga walitudunga. Unaona? Kwa hiyo masuala haya timu nayo kwa imejipanga vizuri ndio inafanyaje? Inashinda. Kwa hiyo mimi tumeteseka mashabiki. Ukiona shabiki wa Simba anasema kwamba ni vizuri mechi kuahirisha, kwa sababu ametoka karibu, ametoka Mbagala analipa 300 analipa 600. Ukija kupiga tathmini haraka haraka zaidi ya 350,000 sina. Familia yangu ingekula kwa hiyo 350,000, ila kwa mapenzi mema nimekuja kuiangalia Simba. Narudi nyumbani na nini? Narudi na kitu chochote? Hapana. Nauliza na mashabiki zangu wa nyumbani, ndugu zangu, marafiki zangu, hii hela imeharibika. Bora hii hela ningeenda kupanda maharage, sasa bado tuko tunapanda hata kama jua ni kali. Hasa angalia matokeo yake. Nilichokiangalia tu nimeingia uwanjani nimetalii, lakini timu haijaja uwanjani.
Bwana.
Wanatutesa sana. Viongozi wajitathmini wa Simba, bodi ya ligi wajitathmini au wajiuzuru, kwa sababu wakiona imewashinda, kwa sababu Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaongoza nchi vizuri. Rais wa TFF atoke, kila kitu Mama Samia kiongozi ndo tutavuka.
Basi unaitwa nani ndugu yako? Ngoja, unaitwa nani?
Naitwa Elius Kirizanti kutoka wilaya ya Kyerwa mkoani Kagera.
Yaani inatakiwa tujiulize waliofanya vurugu nani? Unatuambia waliofanya vurugu ni mabaunsa. Mabaunsa wa nani? Wametoka wapi? Wametoka Buza, wametoka Gongo la Mboto, wametoka wapi? Hao mabaunsa hawahusiani na Yanga. Jana wakati hizo vurugu wanasema zinatokea, kulikuwa na usalama. Tunamaanisha serikali, polisi. Yaani polisi wazidiwe na mabaunsa ili watu wasije kufanya mazoezi? Hapana, hizi ni triki za kitoto na tunauharibu mpira wetu kwa mambo ya kitoto. Simba ilibidi waje, wamefanya mazoezi wiki nzima, siku moja hawana ugeni na taifa. Huu uwanja wa Mkapa, Simba na Yanga sio wageni. Kwa hiyo kuto kufanya hapa siku moja kuna wazuia nini kuto kucheza mpira? Kwa hiyo wao wamefanya uhuni na TFF wanatufanyia uhuni kwa sababu tuko nyumbani, wanatuambia njooni, mchezo unaendelea. Tunakaribia kufika, mchezo hauendelei. Wanatuona sisi watoto, watu wanatumia gharama zao.
Wanasema kwamba humu ndani hamtaki kuingia tena hivi sasa.
Yaani
Taarifa ni za kweli kwamba hamuingii tena ndani.
walitakiwa tu waje na kauli bana, hamtakiwi kuingia ndani, lakini pesa zenu tunawarudishia. Sisi tumekata tiketi zetu ili tuingie humu ndani, unatuambia tuisiingie ndani, umeturudishia gharama zetu. Wanatukosea, wanaukosea mpira wetu.
Mchezo hakuna. Mnaingia ndani mfanya nini?
Yaani mchezo hakuna kwa sababu zipi za msingi? Yaani mchezo sawa hakuna kwa sababu zipi za msingi? Naomba wewe uniambie sababu za msingi za mchezo kutokuwepo.
Mmetapeliwa.
Sisi tumetapeliwa. Yaani Karia na genge lake wametuletea uhuni na huu mpira umekuwa wa kihuni na mashabiki wa Tanzania tumeonekana kama watoto. Huu ni upumbavu na tunaonewa. Tunaonewa kwa sababu haya mambo yanaonekana moja kwa moja, sisi mashabiki tunaonekana watoto, sio wa Simba wala sio wa Yanga.
Bwana, unaitwa nani jina lako?
Mimi naitwa Boniface John Babsea. Shabiki wa Yanga mwenyewe.
Bwana, asante sana Babusea.
Hamna shida.
Unaitwa?
Naitwa Gaspar Magota kutokea Dodoma, tawi ya airport.
Kutokea? Niambie gharama zako ambazo umetumia kwenye safari mpaka hivi sasa, na ulikuwa uone mechi leo lakini bahati mbaya mechi hakuna.
Sawa, gharama zangu kwamba kuna gemu ya kwanza hivi vya mwaka juzi, unakumbuka mbaye gemu ya leo, kiasi changu nilichotumia mimi ni 80,000 mpaka sasa.
Tuanzie kwenye gharama zako. Hii hapa tuanze game ya leo hapa umetumia kiasi gani cha pesa? 80 mpaka hivi sasa.
Kwa hiyo tumekuja na nauli hatujui mpaka sasa hivi, na hatujui sisi tumekuja, nauli sio kitu.
Na hujui zinarudi vipi? Na hujui inarudi vipi hiyo hela?
Kuna watu wanatumia hela, au sio bwana?
Pote hapo.
Hiyo potelea pote. Ila sisi tulikuja kuangalia burudani. Sawa, viongozi walitakiwa wafanye nini? Wajitambue kutokana na nini? Na sisi wanaangalia tulikotoka mbali kwamba tunakuja hapa. Yeye kama wamegoma, viongozi wangejitahidi kwamba wafanye nini? Waingize timu, Sawa, Simba waingize timu alafu baadaye waangalie kwamba Yanga kwani wamefanya kosa gani na burudani imefanya nini ishafanyika.
Sawa.
Na wangepigwa faini Yanga, kama waliokosea ni Yanga wangepigwa faini, lakini sisi tunaangalia nini? Burudani.
Kwa nini usijipange kwa mchezo ambao utapangwa tena
Huo mchezo tena itakuwa ni gharama tena nyingine kwamba tayari ambaye siko tayari na ambaye na mchezo ukipangwa tena mimi lazima niangalie kwenye vibanda umiza.
ambao uko tayari kulipia? Hauji tena huku.
Siji tena hivi kwa sababu viongozi wanatukosea. Umenielewa? Kwa hiyo viongozi wanatukosea sana kwa sababu
Lakini mnalo neno kwa sababu pia nchi pia ina Mheshimiwa Rais.
sawa.
Mnamwambia nini Mheshimiwa Rais ambaye Dr.
Na Mheshimiwa Rais Samia yetu ni mzuri.
Samia? Sababu ni kiongozi wa watu pia.
Ndiyo, tunaomba kabisa kama kiongozi Samia, kama anatusikia sisi wananchi, naomba alifanyie kazi, na viongozi hawa hawafai, kwa sababu sio leo siku ya kwanza kufanya tukio kama hilo. Kama angejua mpira hamna, ina maana kwa nini watoe nani tiketi? Nakwambia game lipo na serikali si ndio inatoa tiketi na tunauza, wanauza na sisi tunanunua. Kwamba ingekuwa kama wenyewe hawapo, ina maana tiketi bwana game hamna na tiketi hatuuzi, kwa nini wafanye biashara? Kwa hiyo ni michongo hiyo.
Kuna kitu unataka kusema anko? Hebu sogea, kwa kitu unataka kusema anko.
Michongo.
Ulikuwa unasema?
Mimi kwanza kwa jina naitwa Asmani Likomile, natokea Mbeya.
Sawa. Sawa.
Tumekuja gari 10 kutoka Mbeya.
Jumla ya gharama?
Kila gari ni abiria 30.
Sawa.
Nauli ya kwenda na kurudi tu bila chakula, maradhi mengine na kulala ni shilingi 80,000. Binafsi mimi sikufurahiwa na kitendo kilichotokea.
Sawa.
Wanatunyima haki sana mashabiki. Leo hii TFF wataenda kufanya mchakato wao, watambaini mwenye kosa, si ndio hivyo? Kuahirishwa kwa hii mechi hakuwezi kukaa kosa mwenye kosa, si ndio hivyo? Lakini sisi mashabiki haki yetu iko wapi? Yaani kuna kipengele kwenye hizo kanuni zao na wiwa tu kusema kwamba nitasema vibaya, lakini wamejiangalia wao kama TFF na vilabu wanashindwa kumtambua mtu wa tatu ambaye ni mshabiki na mwanachama, ndio wanaowezesha vilabu na wao TFF kuitwa TFF. Kwa sababu gani? Leo hii mechi imeahirishwa. Mimi niliotoka mkoani, ikibainika kuna mzembe aliyosababisha hii mechi isichezwe, mimi napataje gharama zangu nilizokuwa nimekuja na kurudi bila kuona mechi?
Hapo.
Mbili, wao watasema Simba aidha Yanga ndio wenye makosa, watawapiga faini. Hizo faini zinaenda wapi? Lakini hata ukisema hii mechi inarudiwa, mimi kwangu sio kiingilio. Ishu kwangu mimi umbali niliotoka, siku nilizowekeza, nilizopoteza. Sio kama hatuna kazi brother. Tuna kazi za kufanya, lakini kwa mapenzi ya dhati ya vilabu vyetu ndio maana tumekuja huku.
Mko tayari? Mko tayari?
Kuna mashabiki wa Simba, mimi nimezungumzia mashabiki wa Yanga tu, hiyo gari 10. Simba nao wametoka Mbeya, nao kama sisi tu. Sasa hawa ni mashabiki ambao wanakosa haki na wanakosa watu wa kuwasemea.
Mko tayari mechi kurudiwa?
Mimi nasemaje, hata kama ikiwa tayari kurudiwa, huu usumbufu, gharama kubwa ni usumbufu na muda kuliko kurudiwa kwa mechi. Huyo ambaye atasababisha mechi irudiwe, si anatuona kama mambumbumbu. Ili kwanza iwe fundisho kwa huyu mtu, atulipe gharama zetu. Sisi tupo tayari kwenda bodi ya ligi, kama ni bodi ya ligi na wakabaini, mimi nipo tayari leo kutoa gari zangu 10 kwenda pale Jangwani, kwenda kuorodhesha kila tawi, majina ya watu, sawa, na matawi gani yametoka, ili atakaye kuja kubainika kuwa ndio aliyosababisha chanzo cha mechi kuahirishwa, basi na sisi tupate haki yetu ya msingi.
Bodi ya ligi hao. Bado mimi nikushukuru sana bwana. Pole sana lakini pia.
Asante. Bwana, yani mimi nashindwa tu kuuiwa kutamka neno baya kwa sababu nina jaziba.
Basi pamoja sana bro.
Asante.
Bwana, kapo la pointi 3, mambo vipi?
Safi kabisa kabisa.
Uko poa kabisa?
Kaka, nipo kawaida kidogo kwa sababu inaniuma na inasikitisha katika maendeleo ya soka letu, yani sioni kipi kinachoendelea. Yani naona thamani ya soka letu inaenda kupotea kwa sababu wewe washumu umati wote huu ulikuwa umekuja kuangalia mpira, alafu leo hii mpira unaahirishwa. Tunaenda wapi na tunalipa vipi thamani ya soka letu? Uozo wa hali ya juu. Yani kama inawezekana viongozi wa mpira au hao ambao wanatupangia kwamba, mimi nasema kwa umoja, bodi ya ligi, kamati ya masaa 72, TFF, huu mpira wameenda kuchafua. Mpaka sasa hivi nawaambia wanauchafua, na ikiwezekana kama viongozi wanapigwa bani kwamba wasijihusisha na mpira kwa uchafuzi wa hivi wanavyoenda kuchafua soka letu, inawezekana kwamba waliofanya tamko na kutoa tamko kwamba mechi ya leo iahirishwe, wao sasa wasihusishwe na masuala ya mpira, maana wanaenda kupoteza soka letu, wanaenda kupoteza amani ya furaha ya mioyo yetu.
Kwa sababu
Kabla pointi 3. Taarifa imetoka mechi leo hakuna, lakini bado mmezagaa zagaa hapa.
hatuondoki sisi.
Mnataka kusababisha vurugu?
Hii Tanzania ni nchi ya amani. Kwanza niseme napiga magoti kwa heshima ya mama yetu Samia Hassan Suluhu. Tunajua anachokipitia ndugu zetu wa Kongo. Mimi nyumbani ni Kigoma pale, ni jirani na Kongo. Amani mpaka sasa hivi Kongo hawana. Wanatamani kuipata furaha kama tunaipata sisi hapa. Lakini kutokana na uweledi wa mama yetu na jinsi anavyotupenda wananchi wake, katuweka katika misingi iliyo bora, na ndio maana mpaka leo hii watu tumekaa hapa kwa ajili ya kufurahia. Tumekuja kufurahia, sio kufanya vurugu.
Hakuna vurugu hapa.
Na ndio maana jamuona mwananchi wa aina yoyote kashika rungu wala kashika jiwe kwamba anakuja kuhatarisha maisha.
Au jiwe.
Sana kashika bango anakwambia TFF wanatuzingua.
Mnasubiri nini?
Tunasubiri timu yetu. Timu yetu bado haijafika, inakuja.
Hapa inakuja.
Na mwananchi popote unaponisikia, tusitoke. Wananchi wako njiani, viongozi wetu wako njiani, wanakuja, wametuambia tuwasubiri na sisi tutawasubiri. Mechi ni saa 1, sisi tutaikaa mpaka saa 3.
Sasa taarifa ambazo mimi nimezisikia kwamba hamtaki kuingia ndani hapa.
Hata
Timu ikisha hamtaingia Hapa hapa nje.
Tunasubiria huko. Tunasubiria huko huko.
ndugu yangu, tunasubiri nje, sio ametutoa ndani sisi, ili ujue kama sisi wananchi tunampenda mama yetu.
Hapo hapo nje sisi tunasubiri.
Unajua mpira huu, wanaokuja kwenye mpira ndio wanaosikiliza siasa, wanasikiliza vitu vya aina mbalimbali kupitia mpira huu. Tunapenda vyama aina mbalimbali katika mpira huu. Watu tunahamasishana kuja kutengeneza furaha, si kutengeneza vurugu ya kuvunjisha amani. Tunamhitaji mama yetu, ndio anayetuongoza. Hao watu ambao wanataka kumchafua mama, liangalie kwa hili, liangalie, tunakuomba liangalie kwa upande wa pili. Hawa wanataka kuchafua kwa sababu unawekeza. Nani asiyojua mama kama anawekeza katika mpira ili vijana wao wafanye vizuri? Alafu leo hii wajinga tu ambao wanasikiliza kitu fulani kwamba fulani katamka hivi, tusipoingia ndani hatushindi mechi. Watu wanaamua kusema kwamba alisheni mpira. We Simba ana maamuzi, ana mamlaka katika bodi ya ligi. Kamati ya masaa 72 ilikuwa haina mamlaka ya kutamka kwamba mpira huu usichezwe. Ilikuwa na mamlaka kusema mpira huu uchezwe, alafu baada ya hapo wachunguze kati ya mwenyeji au mgeni, nani mwenye shida na nani mwenye makosa, atoe adhabu, sio kukataza mechi, sio kuahirisha mechi.
Nani mwenye makosa? Basi. Ila sio kuvunjwa mechi. Sio kugairishwa mechi.
Sisi tumesema
Sio kugairishwa mechi.
mechi tumeambiwa geti, kamati hiyo hiyo, kamati yetu hii nakwambia ya bodi ya ligi imetoa tamko mechi ipo asubuhi, imetoa tamko mageti afunguliwe saa 6. Watu wameingia uwanjani saa 6 hapa. Bodi ya ligi hiyo hiyo inakuja kutoa tamko kwamba mechi hakuna saa 8, si tutoke, na watu washalipa tiketi, watu washaingia ndani.
Muda watu tayari washaingia ndani. Watu wametoka mikoani.
Kuna gari, mimi nakwambia ndugu yangu wa Manara TV, ukienda pale jeshini kuna kosta 11 ambazo mimi nazijua zimetoka Mbeya, 11. Mtu kalipa 75,000, achana kiingilio shilingi 50,000, 20,000, 15,000, 5,000. Mtu kalipa 75,000 kwenda na kurudi, hujui familia yake kaiachia nini, hujui watu wanaishije nyumbani, lakini mtu kaithamini furaha kuja huku. Leo hii unamwambia kwamba mechi itarudiwa, hiyo nauli unalipia. Kuna watu wametoka nchi mbalimbali wamekuja. Unajua hii dabi ndio dabi ya pili ya tatu kwa ubora barani Afrika.
Mko tayari irudiwe?
Watu sisi hatutaki, ndo dabi yetu ya mwisho
Yaani game ya leo Simba na Yanga dabi ya leo msimu 2024-25, hiyo ndio mechi ya mwisho.
2025, ndo dabi yetu ya mwisho.
Yaani leo ndio dabi yetu ya mwisho.
Yaani isipopigwa leo ndo dabi yetu ya mwisho.
Yaani leo itabidi walijue kwa dabi yetu ya mwisho. Na tunawaambia kabisa uongozi wa bodi ya ligi kuu Tanzania, sijui anajiita TFF, sijui ni nani.
Tunaambia mama liangalie kwa hili.
Ikitokea uongozi wamekubali kwamba mechi ipigwe.
Leo au siku nyingine.
Viongozi wakikubali wao mechi ipigwe.
Labda sio viongozi wa Yanga. Sio viongozi wa Yanga.
Viongozi
Ila viongozi wa Yanga hawatokubali hiyo game leo tofauti na leo ichezwe siku nyingine. Na ndio maana umeona hadi sasa hivi si wananchi hapo tunakaa.
Mmeongea nao viongozi?
Watakuja tutaongea nao. Wanakuja tutaongea nao.
Wanakuja viongozi wanakuja. Ndio maana sasa hivi tunaambia mwananchi yoyote, unajua hakuna kitendo kinakasirisha kama cha askari wetu hapa.
Wanakuja tunaongea nao. Alafu
Nchi ni ya amani, lakini mtu unapochukua hatua ya kuwafukuza watu kama mbwa huko, Hawajavunja geti, hawajampiga mtu aina yoyote, wamekaa wakipiga ngoma zao na kufurahi na kusubiri klabu yao pendwa ifike ili wajue nini watakachoambiwa. Sisi tunasikiliza klabu yetu itatuambia nini, hatusikilizi watu wanatuambia nini.
Basi kwa heshima mimi nikushukuru pia nikutakie hapo baadaye tuone timu.
Mimi nasema, narudi tena, mama yetu tunakupenda. 25, 30 tena, mitano tena, lakini ili liangalie, linataka
Hiyo mara pili wajua. Hiyo mara pili mkubwa mara pili.
kuhatarisha amani ya nchi yetu.
Bwana, asante sana mzee.
Wanachafua sana. Mama unavyowekeza alafu anakuchafua, mama liangalie.
Asante sana.